Kisii wako Nairobi, Bwana Spika. Mimi nataka nimvulie baba ambaye amelala kofia, Bwana Spika, kwa sababu kama si huyu baba, Bwana Spika, Kisii hatungekuwa na viongozi, Bwana Spika. Kama si baba, Bwana Spika, bro,
Bwana, simwache aongee bwana.
Bwana Spika, kama si huyu baba amelala, hatungekuwa na mzee ambaye anaitwa Nyachae aliyekufa, Bwana Spika. Kama si huyu baba, Bwana Spika, hatungekuwa na Simba Arati, Bwana Spika. Kama si huyu baba, Bwana Spika, hatungekuwa na huyu Matiang'i ambaye anaenda kuwa president ya Kenya, Bwana Spika. Bwana Spika. So mimi, Bwana Spika, kwa niaba ya Wakisii, mimi naambia ndugu yetu Raila Amolo Odinga, Mungu aweke roho yako mahali pema, sababu mahali umeacha Kisii as a nation, sisi tuko safe, tuko na viongozi ambaye, Bwana Spika, tunaweza ona. Kama si huyu baba, Bwana Spika, unajua kitambo ilikuwa Mkikuyu akitoka rais ni Mkalenjin. Saa hii tunajivunia baba Mkisii anaenda kuwa president 2027, Bwana Spika. Bwana Spika. Sasa Bwana Spika, sisi mahali baba ametuacha, Bwana Spika, as Kisiis, we cannot regret, Bwana Spika. Ndio mimi namwambia baba Raila Amolo Odinga, mahali ukienda, mahali umeenda, tusalimie ndugu yetu aliyetangulia hayati nani Nyachae, umwambie Kisii iko sawa na Kisii inaenda kuproduce president through Raila Amolo Odinga, Bwana Spika. Wewe cheka cheka hapa na 2027 tunaenda kupata hii kiti, Bwana Spika. So mimi naambia baba, demokrasia ambayo ulituletea hii Kenya ndio kama Kisii tunafurahia, Bwana Spika. Saa hii naongea kwa sajili sababu ya Right Honorable Raila Amolo Odinga. So mimi naambia Mwenyezi Mungu mahali yako, huyu mtu ambaye amekuja kwako ni mtu wa muhimu sana Kenya. Sana sana sisi kama Wakisii, Bwana Spika. Nimeona jamaa yetu hapa anasema eti hatukuwapea, Bwana Spika, chakula. Mimi nataka niwajibu hivi. Mulipanda gari ya nani kwenda kwa baba? Mulitumia gari ya nani kwenda mazishi ya baba, Bwana Spika? Mimi nataka niambie ndugu zetu wa Enacoach. Nataka niambie ndugu zetu wa Guardian. Asanteni sana kwa kupeana magari ikaenda kuzika baba. Kama sio nyinyi,